Kama tunavyofahamu, nikizungumzia zaidi, tuanze katika awamu ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuanzia 2015 mpaka leo 2020, na sasa tuna safari ya kwenda 2020 kwenda 25. Ulimwengu kwa ujumla ulitafsiri mambo muhimu katika dunia. Mojawapo lilikuwa ni swala la ajira ambalo linajadiliwa katika MDG, Millennium Development Goals. Lipo, uongo kweli? Lakini kuna jambo jingine pia la kuhusiana na masuala ya usafi na usalama wa afya. Lakini vile vile tunazungumzia masuala ya maendeleo ya kiuchumi. Sasa haya yote yalitafsiriwa, na mimi mnafahamu vizuri zaidi, nina historia ya hata shule za msingi. Mimi sitaki kwenda huko, lakini nimesoma walau tatu, za sekondari tatu, alafu baadaye vyuo vikuu viwili. Sasa yote hii ilikuwa ni katika kupata zile testi. Kwa hiyo private na za serikali kote nimeenda, lakini kwa sababu mbalimbali. Sasa hii inakupa uwezo wa kujaribu kuelewa mambo pia namna yanavyokwenda. Sasa nikizungumzia kwenye eneo hilo la serikali, nini kimefanyika kwenye serikali hii ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli? Kwa kifupi sana, ili niweze kwenda kwenye eneo letu la vijana, tuelezane na tujaribu unlock potentials, to unlock opportunities tulizo nazo na tusaidiane kusonga mbele. Kwa hiyo nikianza na hilo, kwanza ni takwa la kikatiba kwa mujibu wa ibara ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza kwamba serikali itatengeneza mazingira wezeshi kwa kila Mtanzania kuweza kupata na kujielimisha kwa kiwango cha upeo wake. Kwa uwezo wako wa upeo, serikali ina wajibu wa kutengeneza mazingira wezeshi. Kwa hiyo haikufanyi wewe usome, haikufanyi wewe ufanye nini. Commitment ya kusoma inabaki kuwa ya kwako, lakini yenyewe itakuhakikishia kwamba inatengeneza mazingira wezeshi, ni pamoja na miundombinu ya shule, elimu kwa maana ya kuhakikisha walimu wapo, kulipa ada, na kwa sasa tumeenda kwenye mpango wa elimu bila malipo, na tumeenda kwenye hatua pili ya sekondari kwamba katika kidato cha 5 na cha 6 ada haijabadilika hata tangu wakati sisi tunasoma. Tumekuja kwenye chuo kikuu pia kunatolewa fedha kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi ambayo inaendelea kuboreshwa pia ili kuweza kuhakikisha takwa la kikatiba la ibara ya 11 linatekelezwa. Lakini ibara ya 8 ya katiba inasema the primary objective of the government shall be the welfare of the people, na kwamba the government shall withdraw power from the people. Na katika kufanya hayo kwamba serikali itapata mamlaka yake kutoka kwa wananchi, na wajibu wa kwanza wa serikali yoyote duniani, hasa ya kwetu ambayo inafanya vizuri zaidi, ni ustawi wa wananchi. Sasa tunazungumzia ustawi wa wananchi, mimi categorically ni kwa vijana, ustawi wao ukoje, na kwamba the government shall be accountable to the people. Na people tukizungumzia tunaenda kwenye tafsiri ya Abraham Lincoln ya what the government is, the government of the people, by the people, for the people. Na people ndio mimi na wewe, na ndio maana ya umma katika ibara ya 8. Nazungumza hivi kwa sababu nazungumza na vijana ambao wao pia wasomi, ili tuelewe vizuri haya mambo, ili tusirubuniwe rubuniwe na kutoka kwenye malengo na ndoto zetu. Sasa katika kufanya hivyo, serikali ikatengeneza mikakati. Kuna mkakati wa kwanza ulikuwepo wa Mkurabita ambao wakati ukiwa kwenye viwanda na Mkukuta. Yote hii ilikuwa katika kuhakikisha inawakwamua watu katika nafasi mbalimbali. Wapo vijana ambao ni wasomi, mahitaji yao ni tofauti na vijana walio vijijini. Na ukiangalia katika population leo, katika mikakati hiyo imeenda pia ikabadilishwa, katungwa sera kuangalia vijana wanakuwa accommodated vipi. Ukiacha walio kwenye kada ya elimu, kuna vijana wengine ambao wako huku aidha wamemaliza shule hawana ajira, au wako kwenye sekta za kilimo, au hawana cha kufanya. Ikatungwa sera ya kutengeneza kwamba katika kila mapato ya halmashauri zetu za wilaya wahakikishe kutakuwa na katika ile own source, kwa maana ya pato ghafi linalokusanya 4% ya fedha zile. Ukipata bilioni 70, 4% yake, kwa maana ya 10% kwa ujumla. Kama mnakusanya bilioni 10, 10% yake, 4% kati ya hiyo 10 iende kwa vijana, watu wenye ulemavu pamoja na wanawake. Hii ni uwezeshaji wa serikali katika kutoa fedha bila riba, kuwasaidia wale vijana walio kwenye kada nyingine ambao hawako katika shule, katika mfumo rasmi. Kwa hizi fedha zimekuwa zikitolewa na halmashauri katika maeneo yote, Na ni takwa la kisheria na ofisi ya Waziri Mkuu imesimamia hilo, lakini iko chini ya ofisi ya TAMISEMI, kwa maana ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Lengo ni kuwanyanyua vijana na kuwapa fursa za ajira na mitaji, kwa sababu tunajua changamoto ya mitaji. Lakini ikaongeza kingine serikali katika kuwasaidia vijana kushusha riba katika mabenki mbalimbali na kutengeneza mazingira ya vijana kukopesheka, ikiwa ni pamoja na kuwaratibu wale waliokuwa kwenye maeneo, kwa mfano bodaboda, walio kwenye maeneo ya wajasiriamali waweze kukopesheka na halmashauri, lakini kwa kuwatambua kupitia vitambulisho vyao, benki sasa zinatoa mikopo. Kwa sababu tunafahamu kwamba unaweza ukawa na wazo kwa maana ya ndoto, lakini wakati mwingine kuna nyingine lazima walau uwe na kakianzio, ingawa sio lazima sana. Kwa hiyo hiyo serikali imetambua kwenye eneo hilo na imekuwa ikifanya hivyo. Kana kwamba haitoshi, imeanzisha mfuko maalum ambao sasa Mheshimiwa Rais kwa maagizo yake Dr. John Pombe Magufuli wa Youth Development Fund na mifuko mingine ya vijana ambazo zinatokana na mapato na makusanyo ya SDL kwa maana ya Skills Development Levy zikusanywe ili kuweza kutengeneza mfuko wa vijana utakaowasaidia vijana walio kwenye changamoto mbalimbali, walio na taaluma skilled na unskilled, ili kuweza kuwasaidia kuweza kuhakikisha kwamba wanajikwamua. Lakini vile vile katika kila sekta kwa Central Ministries, wizara ambazo ni wizara kama mama zinazogusa maeneo ya sekta nyingine, lakini kila wizara ni agizo la serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli na waziri mkuu amekuwa akilisisitizia kwamba sasa tunaenda kwenye hatua, kwa sababu ya changamoto za ajira, tuhakikishe kila fedha inayotengwa kwenye fedha za budget, na sasa tunaenda kwenye bunge la budget mwezi wa 4. Sasa hivi tunaanza mpango wa serikali. Kila fedha inayotengwa kwenda kwenye wizara, lazima wizara hiyo iwe ya kisekta au hizi central ministries itupe implication, itaajiri vijana wangapi, skilled na unskilled. Kwa hiyo ajira zinakuja ndugu zangu, lazima hiyo watuonyeshe, tuweze kujua vijana ambao leo wanapikwa na Wizara ya Elimu na serikali inawekeza sana. Msemaji wa serikali anafahamu kwa sasa, katibu mkuu, kwamba serikali inapamba fedha nyingi katika kuwakopesha hawa vijana, lakini mwisho wa siku anamaliza hana kazi. Tunafanyaje sasa katika kutengeneza fursa? Sio kwamba wote wataajiriwa serikalini, na dunia sasa imebadilika. Serikali zimetoka kwenye mfumo wa kufanya biashara moja kwa moja, zimeenda katika kuwa wakusanyaji wa kodi na kutengeneza mazingira wezeshi private sector ili iweze kutamalaki na kufanya biashara zaidi na kuajiri watu walio wengi zaidi. Ukiangalia sasa hivi workload ya serikali nadhani haifiki kwa waajiriwa wa serikali 500,000. Sasa unaweza kuona 500,000 nje ya milioni almost, sasa tunaenda nadhani 60 au 55 au 60. Kuna mambo ambayo kwa sehemu kubwa sisi ambao tuko kwenye Wizara ya Kazi tunayaona zaidi. Of course hatushughuliki moja kwa moja katika kuajiri. Ajira zinatoka kwenye sekta, kwenye wizara husika, baada ya kupata kibali labda cha Mheshimiwa Rais ama kwenye sekta husika, alafu baadaye kama ni TAMISEMI watahusika TAMISEMI pamoja na Wizara ya Utumishi na Utawala Bora katika kuhakikisha ule usaili unafanyika kwa utaratibu. Wakishapata kazi, sisi wajibu wetu ni kuangalia haki na stahili za mfanyakazi. Sasa nizungumzie kwenye eneo hili ambalo ni moja, lakini kabla sijalizungumza niseme kama pia sehemu ya ushuhuda, Mheshimiwa mwenyekiti wetu pamoja na katibu mkuu na meza kuu, kuna vitu vijana ambavyo tunavikosa sana. Cha kwanza, uoga. Mwambie jirani uoga. Nini? Sio kutokuoga, uoga. Mwangalie jirani yako uso kwa uso, macho kwa macho. Uoga. Sawa sawa, eh? Kwa nini uoga? Katika dunia hii mapinduzi makubwa yaliyofanyika hata kwenye nchi zilizoendelea, vita ya kwanza ilikuwa ni katika kubadilisha mindset ya watu wake na kuwajaza ujasiri, kwa maana ya confidence. Confidence ni mtaji. Mwambie jirani, confidence ni mtaji. Na nikizungumza kwa lugha ya Shishi Baby anasema katika confidence, sawa? Confidence is unconquered army. Sawa eh? Kwamba ni nini? Ujasiri ni mtaji na ujasiri ni jeshi lisiloshindwa. Piga makofi kwa ujasiri.
Franklin Delano Roosevelt, wakati wanafanya mabadiliko ya Marekani, wakati huo kuna ugandamizaji, hali za uchumi haziko ovyo ovyo, na sisi kama sasa leo serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli inavyopambana. Wakati wengine wanakatisha tamaa, wengine wanawapa kauli za kuwatia morali na ujasiri wa kusonga mbele. Alisema the only thing to fear is fear itself. Mwambie jirani yako, namna uoga bado mnao. Ngoja nisimame. Vijana eh? Vijana eh? Vijana? Unaona uoga upo mwenyekiti. Wana hofu yani kama anaonwa hivi. Vijana eh? Vijana? Tatizo ni nini? Nikitoka kwenye hiyo aspect ya kwamba mifumo ya serikali ambayo tunaiwezesha, pia tuna taasisi ya TAESA inafanya kazi ya kutafutia ajira. Katika kipindi hiki tu tumefanya zaidi ya vijana 1700 waliweza kupata ajira kwenye maeneo mbalimbali kupitia ile taasisi. Wengine wamepata ndani na nje ya nchi, lakini CV zao zinawekwa pale. Sheria pia ikatungwa nyingine ya sheria namba 5 ya mwaka 2015 inayohusiana na kulinda ajira za wageni, za wenyeji. Kwa maana inaratibu masuala yote ya ajira za wageni. Sio mtu anatoka kule anakuja kuuza chai, anatoka kule anakuja kuwa manager, wakati vyuo vyetu vimecreate wanasheria, zina wakurugenzi, zina watu ambao wamesoma katika human resource. Sasa anakuja mtu kutoka kule anakuja kupewa ajira ambazo wangeweza kuzifanya Watanzania. Kwa hiyo hilo tunalisimamia tena kwa uchungu mkubwa, lakini pia kwa wivu mkubwa, ili Watanzania hawa vijana waweze kupata fursa hizo za ajira. Kwa hiyo tuna sheria tayari. Kwa hiyo habari ya kuja kuuza chai kama zamani walikuwa wanauza eboebo pale Kariakoo, unamuona ni mtu kutoka bara fulani, sitaki kutaja nchi hiyo, hapana. Magufuli amesema hapana. Watanzania wanaokuja wenye sifa ya kuajiriwa, wana skills, wana qualifications, ndio tutawapa kipaumbele kwenye kampuni zozote. Kwa hiyo yeye aje na mtaji wake, atapewa at least watano, na kuna utaratibu mzuri ambao tunaofanya, lakini ajira kubwa iwe na reflection. Na hiyo ndio imefanyika kwenye miradi mikubwa yote ya maendeleo, SGR, ukiangalia Stiegler's Gorge, na nimezungukia huko kote, vijana walioajiriwa ni zaidi ya 75% ya population katika miradi mikubwa. Pigeni makofi Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia ukija kwenye uwakilishi wa vyama vya siasa, ukiangalia bungeni mle wengi unawatuona vijana. Uongo kweli? Uongo kweli? Ambazo ni nafasi zenu tumewashikilizia kwa muda, hata mimi nimewashikilizia kwa muda. Najua yupo naibu waziri wa kazi, vijana na ajira, atatoka huko baadaye. Kwa haya ni mambo ambayo ndio serikali inatekeleza katiba na inatekeleza sera ya vijana ya mwaka 2007 jinsi kuweza kuhakikisha kwamba vijana wanaangaliwa. Lakini sasa nije katika upande wa pili. Wakati serikali inafanya haya, na serikali zote duniani zinafanya hivi, haiwezi kukuleta. Kwa mfano ukiwa shule, na nizungumzie hili mwenyekiti, sasa nikienda kwenye aspect sisi vijana tunajuana, nizungumzie. The only thing to fear is fear itself. Kitu cha kwanza pekee cha kuogopa ni uoga wenyewe. Akaja kuirudia John F. Kennedy wakati Marekani ina hali ngumu kabisa, si ndio kipindi hicho ulikuwa unaenda huko na nini? Akasema we should not let fear hold us back from pursuing our goals. Hofu hofu, uoga uoga. Lakini wote huu unatokana na nini? Kwa sababu hatuna confidence. Unaanza kujiuliza, mimi nyumbani maskini na nini? Unasimama mbele ya watu, unaenda kufanya kitu chako, wewe ni mwanafunzi, uko kwenye presentation, aibu inakutawala. Vitu viwili ili ufanikiwe kwenye maisha. Cha kwanza ni confidence, cha pili ni faith. Uwe na imani, iwe ya kanisani, msikitini au ya kipagani, lazima uwe na imani. Na imani yako ukisimama nayo itakufikisha kwenye ndoto ulionayo. Your faith should be stronger than your worry. Hofu yako sio ile imani, lazima iwe imara kuliko hofu ulizonazo. Muulize jirani, una hofu gani? Watu tuna hofu hapa ya kushindwa mitihani, watu tuna hofu ya maisha hapa. Uongo kweli? Vijana wewe, uongo kweli? Watu tuna hofu hapa, tupo tu kama baridi baridi hivi. Unamwangalia mwenzio labda pale amependeza. Mimi mwenyewe hapa ni Magufuli tu, nimekula tai, lakini nilikotoka sio hivi. Sawa sawa. Hofu hofu.
Una hofu hata ya jinsi ulivyo self, yani wewe jiamini. Cha pili ninachokwambia, self orientation. Jitambue. Je, tunajitambua? Unajiamini? Au ndio ile ukiambiwa hata ndugu yangu kuna tongo tongo, iko wapi? Iko wapi? Uliza jicho gani, alafu chukua kitambaa taratibu namna hii. That's confidence. Jiamini, jipende. Usipaparuke. That's a problem. Sasa kwa sababu ya kutokuwa na confidence, kwa sababu ya kuwa na fear, tunajinyima vitu vingi sana vingine. Na matokeo yake maarifa tunayakosa. Tunapokuwa kwenye vyuo, tunapokuwa popote. Na niwaambie na niwape mfano hapa, na naanza Mheshimiwa Mwenyekiti kwa sababu ni vijana wenzangu hapa. Niwaambie mimi, moja ya vitu vilivyonipa mafanikio ni pamoja na wimbo. Nikiwa mdogo primary school, baadaye tunaenda form 1. Form 1 tunajua kuna zile kukalili Kiingereza yo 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 na nini, unakutana na mambo mengi wakati huo. Akawepo mwanamuziki mmoja anaitwa Nas Escobar.